Naam, huwa gani mtazamaji wa CTM24 TV, moto mkubwa unaoendelea kuwaka msituni umeteketeza zaidi ya nyumba 30,000 na maelfu ya ekari za ardhi katika mji wa Los Angeles nchini Marekani. Moto huu unaofahamika kwa jina maarufu kama wildfires umesababisha takriban zaidi ya watu 130,000 kukosa makazi kwa siku ya jana na leo na kuhama mji. Vyombo vya habari vimeripoti na kuonyesha picha na video zikionyesha ni kwa namna gani watu wameathirika kwa kiwango kikubwa, huku mali kama vyombo vya usafiri, maduka na nyumba za thamani zikiteketea. Gavana wa California amesema zaidi ya vikosi 75,000 vinaendelea kupambana na moto huo ambao haukomi kuwaka. Namnukuu gavana anasema, natoa tahadhari kwa watu ambao hawajaathirika na moto huu kubaki mbali na majanga na kuendelea kusikilizia taarifa kutoka kwenye ofisi za umma na viongozi, alisema gavana wa California. Leo hii hali bado ni tete na yenye wasiwasi. Juhudi ya kuzima moto inaongezwa kwa idara za zimamoto zinazoendelea na watu wengine wanaendelea kujitolea, wakiwemo wafungwa 800 katika msitu huo ambao wanaendelea kupambana na huo moto. Moto bado unazidi kuteketeza maeneo mengine ya kaskazini mwa Los Angeles na mvua ndogo ilionyesha leo asubuhi bado haijaonekana kusaidia kupunguza madhara. Serikali ya California imeweka maeneo mengine katika tahadhari ya juu, huku watu wakishauriwa kuhamasika na kujiandaa kwa uwezekano wa kufungwa kwa barabara na hatari za kiafya kutokana na moshi wa moto huo. Hii ndiyo hali ilivyo leo Los Angeles, Marekani. Tunatoa pole kwa familia zote zilizoathiriwa na moto huu na tunaombea kwa ajili ya usalama wao.
At least 1,000 buildings in the
Tutakuletea taarifa nyingine zaidi kadri mambo yatakavyoendelea kuwa. Usisahau kusubscribe hapa kwenye CTM24 TV.
I'll just say this. In Pasadena, residents of an assisted living facility.